Karibu Jimbo Katoliki la Mafinga. Ni jimbo ambalo limezaliwa kutoka Jimbo Katoliki la Iringa. Upandaji miti ni moja kati ya shughuli zinazofanywa na wakazi wa jimbo hili kwa ajili ya kujipatia kipato cha kuendesha maisha yao na kuenzi uoto wa asili. Kituo cha Tumaini Media kwa kushirikiana na baadhi ya wakazi wa Jimbo Katoliki la Mafinga kimeanzisha mradi wa upandaji miti. Yohana Kikungwe ni mkazi wa Mafinga na ni mtaalamu wa kilimo cha miti anayeshirikiana na Tumaini Media katika kilimo hiki. Kazi hii alianza mwaka 1989.
Uandaaji wa vitalu vya miti una process ndefu kidogo. Process ya kwanza unatakiwa upate eneo. Upate eneo la mahali ambapo unataka kuotesha miche yako. Na eneo mara nyingi watu tunapenda sana upate eneo lenye surface ambayo si tambarare sana na si mlima sana. Pawe mahali ambapo hata kama unakuja kumwagilia maji yako ili kusudi maji yawe yanatuama kiasi, ili kusudi miche iendelee kupata unafuu wa ubichi kwa muda mrefu. Lakini hatua ya pili, baada ya kuwa umeandaa uwanja, unaukwa uwanja wako na usafisha, unakuwa mweupe kabisa, unatoa nyasi zote. Kwa sababu ukiwatika miche ukaweka juu ya nyasi itakufa. Lazima ule mche unavyowatika poti yako iguse udongo ili kusudi mti wako uendelee kusurvive. Lakini hatua ya tatu, ukishakuwa umepata umekuwa uwanja, kuna mahitaji. Kuna mahitaji. Kwanza atakuwa hitaji udongo. Udongo unaotakiwa kuoteshea miche ya miti, sio mradi udongo tu. Udongo unatakiwa kuoteshea miche ya miti, lazima upate udongo wa kwenye msitu au udongo mama. Nikisema udongo mama, maana yake mfano kama anaotesha miche ya pine, lazima niende kwenye miti mikubwa ya pine ambayo inakaribia kuvunwa. Pale chini pana udongo ambao umeoza muda mrefu, ndipo ndio nao utumia. Wataalamu wanasema lazima utumie udongo ambao ni composite. Alafu ukishachukua ule udongo, unauzoa ule udongo unaweka kwenye eneo lake la kiwanja ambacho umeliandaa. Utasoma trip nyingi, tunategemea unataka kukatika miche mingapi. Lakini baada ya kuwa umeleta ule udongo, utahitaji kuwa na mchanga. Mchanga wa kawaida, huu mchanga tunaopigia lipo. Kwa nini tunachukua mchanga? Mchanga tunachanganyia na ule udongo. Lakini pia lazima uwe na mbolea. Mbolea ya ng'ombe. Hatushauri mbolea ya kuku, mbolea ya ng'ombe. Mbolea ya ng'ombe ile ambayo imelala, iliyooza, sio kwamba ile mpya. Tunachanganya. Na ratio yake huwa tunachanganya, unaweka vindoo vitatu vya mchanga, I mean vya udongo ule wa mbojo wa msituni, unaweka kindoo kimoja cha mchanga huu wa kawaida huu wa kujengea, unaweka kindoo kimoja cha mbolea ya kawaida. Kwa nini tunachanganya mbolea? Na kwa nini tunachanganya mchanga? Ule mchanga wa kujengea tunauchanganya kwenye ule udongo wa mboji ili kufanya filtration, ili kufanya ule unamwagilia maji yao yanachuja kama filter. Ukiweka udongo mtupu ule utakakamaa. Ukikakamaa utabana ule udongo, mche hautaota. Lakini pia tunaweka mbolea, tunaongezea mbolea kwenye ule udongo ili kusudi angalau mche ukue uwe na afya.
Ni hatua za awali za maandalizi ya kilimo cha miti. Mwanamazingira Kikungwe hakuishia hapo katika suala la maandalizi.
Lakini kitu kingine, baada ya kuwa umeandaa udongo wako, umeandaa mbolea yako na kila kitu, tunakuja kuandaa kitu kinaitwa polythene tubes au kibolingo, hivi vyeusi ambavyo vimechukua huo mti. Nadhani unaona kabisa mti wetu una kitu hiki hapa. Hii inaitwa polythene tube. Hivi tunavinunua. Tunanunua liko katika duara moja, tunanunua. Bei kidogo anauza kubwa, kilo moja anauza shilingi 7,000 mpaka 8,000. Kwa hiyo tunanunua hii poti. Ukishanunua hii poti, wakati ule udongo wako umechanganya kwenye ile ratio. Kwa mfano kama unataka uweke udongo ndoo 30, lazima uweke mbolea ndoo 10, lazima uweke mchanga wa kujengea ndoo 10, unauchanganya. Basi unakuwa na vibarua wako, unakuwa na vijana wako. Hizi poti umeshazikata kwenye size hii. Tunakata poti hizi kwa size ya karibu inchi 4. Zinakuwa size moja kama ulivyoona hapa, karibu poti zote ni size moja zote, hakuna iliyozidi nyenzake. Kuna kibao maalum ambacho tunakikatia. Ukishakuwa umenunua unakatakata zile poti zako, unawapa vijana ule udongo uliochanganywa sasa utaweka maji hata kama ndoo 2 na kuuchanganya uwe na unyevu, kusudi utakavyoweka kwenye hii poti usio unapitiliza, ushikane na hii poti. Ukishajaza ule udongo wako, basi tutazipanga zile poti sasa.
Kwenye ule uwanja uliokwetuliwa. Utazipanga zile poti zako utakavyopenda wewe. Unaweza ukapanga poti 20 kwa kwenda hivi, alafu kwa mistari utapanga kwa urefu unaotaka ni mistari mingapi. Ukishazipanga zile poti zako umeziweka hapo, wakati huo umeshaandaa udongo na kila kitu na vyote hivyo. Wakati huo tayari unakuwa na mbegu zako za miti unayotaka kupanda, unakuwa umezisia mahali. Na pale unaposia tunatumia udongo ule ule. Tunatumia udongo ule ule, udongo ule msituni na mbolea na udongo wa mchanga. Unazisia mahali, unazimwaga zile mbolea, zile mbegu, unachanganya udongo kidogo, unafunika. Tunaita nutrient plantation. Unazifunika, unazisia pale. Lakini kuna aina mbili. Unaweza ukaweka direct plantation. Unaweza ukaweka poti yako ile ile, ukachukua kila kapunje ukaweka kwenye kila poti kapunje ka mbegu kama vinashikika. Kwa mfano mbegu za pine kidogo kidogo zinashikika, lakini mbegu za mlingoti zimekaa kama unga. Unaweza ukaweka ukashangaa umejaza ziko nyingi. Kwa hiyo unategemea, lakini si kwa sababu ndio wazoefu, njia zote mbili tunazitumia. Utaendelea kumwagilia pale na zile poti zako ambazo umeshazipanga, unategemea mpanga ngapi, utaendelea kuzimwagilia taratibu kila siku mpaka zitakavyokuwa hizi mbegu, hii miche imeota kwa size ya kwenda kupandikiza. Kama unavyoziona pine hivyo, vipaini viko pale, hivyo ni size ya kwenda sasa kupandikiza. Unaving'oa kamoja kamoja kuweka kwenye kila poti kamche kamoja.
Alfred Mlowe ni mkulima wa miti katika Jimbo Katoliki la Mafinga na ni mtumishi wa serikali mstaafu tokea mwaka 2022. Kwake kilimo cha miti ni uzoefu alionao kwa muda mrefu, na kazi hii ilikuwa ni ndoto yake toka alipokuwa mtumishi wa serikali.
Kilimo na ufugaji ndio kila kitu kama unataka kupata maendeleo, kama unataka kujiondoa kwenye umaskini. Mnaona hapa miti mingi mingine nimeipanda ina miaka miwili mitatu, lakini tayari mimi hapa napata fedha za kutosha. Yaani kwa mwaka hapa pana kama robo eka hapa kuna miti 38 ya miparachichi. Kila mwaka nauza si chini ya milioni 4, milioni 3.5 napata. Na kadri miaka inavyoenda manake nazidi kuongezeka kiasi cha fedha kwa sababu kadri miti inavyozidi kuwa mikubwa na ndio uzalishaji unavyokuwa mkubwa zaidi. Vijana moja tatizo wanalokabiliana nao wanasema ardhi hawana. Lakini nataka nikwambie unaweza ukawa na eneo dogo tu lakini ukalifanya lizalishe vitu vingi kwa kiasi kikubwa. Yaani unaweza ukapata eka moja, robo eka. Kwa mfano ile eneo nimesema iko kama robo tatu eka hii. Humu ndani kuna parachichi, kuna strawberry. Nimefuga nyuki, mtaenda kuona asali kule ambayo naizalisha. Kwa hiyo eneo hili kuna fedha napata nauza strawberry. Kuna fedha napata nauza parachichi. Kuna fedha napata nauza asali ambayo inatokana na mizinga iko 11 huko chini.
Kwa mujibu wa Yohana, msimu wa kupanda miti katika jimbo la Mafinga ni kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 8, na hapa anaeleza baadhi ya aina za mbegu za miti anazozipanda.
Tuna miche aina nyingi ambayo tunaipandisha hapa, tunapanda hapa. Mimi hapa napanda type nyingi sana, zaidi ya type 5 au 6. Kuna miche aina ya pines patulas, maana na pine nazo ziko za aina nyingi. Sisi tunapanda aina ya patula. Pine patula inakuwa polepole sana. Kwa lazima uwahi kupanda ili uweze kuja kumiti muda wa kuja kupeleka shambani. Ukichelewa kupanda, maana ukuaji wake sababu ni wa polepole, itafika mwezi Desemba muda ambao unaanza kupandikiza, wewe miche yako haijawa sawa, haijakuwa. Kwa hiyo ndio maana tunapandikiza mapema ili ikifika Desemba unakuwa tayari na miche ambayo ina urefu wa zaidi ya futi 1 kupeleka shambani. Lakini hizi eucalyptus zinakuwa haraka sana. Kwa hiyo ukipanda mwezi huu uwe na uhakika kwamba ikitakapofika Desemba yatakuwa ni mamiti marefu mno, kwamba yatakuwa yameshakuwa marefu mno kwenda kupeleka shambani. Kwa hiyo ndio maana eucalyptus mara nyingi tunaanza kuziotesha kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7 mpaka wa 8.
Ni wazi Kikungwe ni mfano wa kuigwa katika kilimo cha miti. Nao baadhi ya wanawake wa Jimbo Katoliki la Mafinga, fursa hii haijawaacha mbali, na hapa wanaeleza manufaa wanayoyapata kupitia kilimo cha miti.
Katika hii kazi ya upandaji miti imenipa mafanikio mengi, kwa sababu nilikuwa sina kiwanja nikapewa kiwanja, nikawa sina nyumba nikajenga nyumba, mpaka saizi naishi na familia yangu nasomesha, lakini kupitia hii bustani hii inaninufaisha kwa kiasi kikubwa sana.
Unavyopanda miti, yani ni manufaa makubwa sana, kwa sababu hata ile jangwa la mvua linakuwa halipo. Inanyesha mvua, jangwa lile la kutokuwa mvua hii haipo. Yani muda wote mnapata mvua. Hata hivyo mimi nashauri watu wapande sana miti, kwa sababu miti unavyopanda inakutoa kutoka hatua nyingine ya umaskini kwenda hatua nyingine ambayo unaweza kusomesha hata watoto. Yani usipate changamoto ya shida ile ya kuomba omba haipo. Wapande sana. Hata ina miti fulani ambayo ya maji, naomba sana watu wapande kwenye vyanzo vya maji, tusikaushe maji.
Kilimo hiki cha miti kinachofanywa katika Jimbo Katoliki la Mafinga, pamoja na kuwa ni sehemu ya ajira kwa wakazi wa Mafinga, lakini pia ni manufaa kwa taifa letu la Tanzania.
Umuhimu wa kupanda miti au faida za kupanda miti ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana. Kwanza kabisa sisi binadamu wenyewe tulipo hapa tunatumia hewa ya oxygen. Hewa ya oxygen inayosababishwa sana sana ni hewa ambayo ni miti inazalisha. Hiyo ni faida ya kwanza kubwa kabisa. Lakini pia tunahifadhi uoto wa nchi. Lakini pia tunapambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini faida nyingine zaidi, miche hiyo miti tunayoipanda tutapata mbao, tutapata kuni, tutapata vitu vingi, tunajengea, kuna vitu vingi tunapata kutokana na faida za miti.
Mtazamaji, ni wazi Jimbo Katoliki la Mafinga linaunga mkono kwa vitendo kauli ya Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume kuhusu utunzaji bora wa mazingira, Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote.